Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nipo mbele zenu, ninapenda kumshukuru Mungu. Ushuhuda wangu wa kwanza ni mwezi uliopita, yaani mitihani waliofanya wanafunzi kabla ya kufunga shule. Mimi ni mwalimu, niliwapa watoto wangu mitihani, yaani cha ajabu nikashangaa, yaani kama vile sijawahi kuwafundisha chochote. Nilivyowapa ile mitihani, yaani wenyewe walinichanganya. Kila aliyekuwa anaandika, yaani unaona ni wanaandika vitu vya ajabu ajabu tu. Nikasema sasa kuliko kuchanganyikiwa, ngoja nishike simu yangu. Nikashika simu nikamtumia baba message. Nikamwambia baba, naomba uniombee. Hao watoto nimewapa hii mitihani lakini sielewi. Baba akanijibu kwa message kwamba ninakuombea. Na mimi nikalibeba hivyo, nikawa na imani. Pepa iliyofuata na nyingine zilizofuata, namshukuru Mungu kwamba watoto walifanya vizuri kwenye hiyo mitihani.
Vigelegele kwa Yesu.
Shuhuda yangu ya pili, kuna mwaka jana nilijigonga kwenye kidole kidogo cha mguu wa kulia. Toka mwaka jana mwezi wa 12 sikuwa naweza kuvaa viatu vya kufunika. Lakini ukiacha Jumapili ile iliyopita, ile nyingine, nakumbuka baba alikuwa anamwombea binti mmoja hapa, alikuwa anaitwa Sofia. Mliokuwepo mnakumbuka. Nilikuwa pale nyuma nipo kwenye kazi yangu kama kawaida. Namshukuru Mungu kwamba alinigusa, nimepona. Yaani kwanza ile Jumapili sasa ninaweza kuvaa viatu vya kufunika kama mnavyoniona hivi.
Vigelegele kwa Yesu.
Na ushuhuda wangu wa tatu, siku nilimwambia baba, nikamwambia baba, pale tumechaguliwa kuongoza ibada shuleni, ninaomba baba uniombee ili Mungu wa mahali hapa ajulikane pale. So far nimeshafanya tu kwenye ibada ya watoto kwa sababu nilikuwa naumwa. Alhamisi tunakuwa na ibada, lakini sikufanya kwenye ibada ya walimu. Nilivyosimama kuhubiri, kila mtu akabaki anashangaa, watoto wakabaki wanashangaa, yaani kila mtu akawa anafurahia kile ninachokifanya. Japo unapofanya kazi ya Mungu wako watu ambao wanakupiga vita, lakini namshukuru kwamba kile baba alichonitamkia nilifanya na naendelea kufanya. Mungu aliniinua, Mungu alinitumia. Nilivyomaliza kuhubiri tu, bosi wangu akanifata. Anatembeaga haraka haraka. Akanifata, madam, madam. Hey, ni Mkorea. Nikamwambia, abe madam. Akasema, madam unajua kuhubiri, umehubiri sana. Namshukuru sana Mungu.